Ebana, mambo ni gani? Mimi hapa msanuaji wa BLOB TV Online, na leo napenda nikusanue moja kati ya story ambazo zina trend sana huko online. Na hiyo story imetokea baada ya mshikaji ambaye anajulikana kwa jina la Amani Kabonga, mwamba huyo hapa akatusanua kitu moja hivi ambayo inasema kuwa kuna msemo madada zetu wa Checheni wanapenda kutumia kwenye kuposti kitu afu wanaandika kitu roho inapenda nani wangu wa kuninunulia. Akashauri kwamba hizi tabia za hovyo tu kutudharaulisha kila siku, tunaitwa kwenye vikao kuhusu kuwaweka chini dada zetu, lakini hamtaki kusikia. Pambania maisha yako dadangu, kesho usije ukamuita mdogo wako dada kisa kipato. Imagine unaamka asubuhi afu ujiulizi namna ya kutatua shida zako ndogo ndogo tofauti na kumtegemea huyo mwanaume wako. Mjitahidi kwa kidogo mnachopata, angalau fanyeni kujishughulisha na biashara vidogo vidogo, utajivunia kitu mbele ya mwanaume wako. Leo wewe sio msomi, ujishughulishi, unafikiria nini future ya maisha yako? Watakosaje kukuomba BYAMBESE watu wa USA? Afu akamalizia kule, kuweni serious na maisha. E bana, hii ndo moja kati ya story ambayo mshikaji ametusanua leo. Sasa baada ya hapo madada zetu walikuja juu juu sana, ambao wanapenda sana kutumia huo msemo na kuanza kucomment vitu vingi sana. Na mmoja kati yao amecomment kwamba wasitusumbue au wabyambese ni tamaa zao tu na uvivu wao wa kupambana kutafuta hela. Nikisema kitu roho inapenda ndo kumaanisha nitume picha za utupu ili nipewe hela? Wakwendre zao huko, wengine tunapambana kivyetu na tunanunua kwa hela zetu. Akaishia hapo, afu akamalizia kitu roho inapenda, swala fulani na yeye kuhusiana na hilo topic kwamba akasema kwamba acha tufanye kazi, tusije kuomba BYAMBESE, tuwe serious na life.
Na mwingine alikuja na comment yake hapo, akacomment
Hivi unajua raha ya kujitegemea na sio kutegemeana? Usitegemee cha mwenzio utalala njaa. Akaishia hapo. Na pia sio yeye tu, kuna mwingine alikuja akasema kwamba cha ajabu benye biko naomba BYAMBESE abasemi kitu roho inapenda. Na sio huyo tu, kuna mwingine alikuja akamuunga mkono Mr. akamwambia kwamba mwambie ujumbe wake umefika kabisa na nimemuunga mkono. Nawe pia unaweza ukatoa comment yako kupitia video hii hapo kwenye channel yetu ya YouTube. Pia kama hujasubscribe, kuwa kwanza kabisa kusubscribe kabisa ili uwe karibu na channel yetu, uwe unapata updates kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku. Hii ni BLOB TV Online na ulikuwa nami hapa Msanuaji. Asante sana kwa muda wako.